Kwanza mbali ya yote tunashukuru safari yetu imekuwa nzuri, tumefika salama, tumelala, tumeamka mpaka kufika hapa, yote ni uwezo wa Allah. Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, na wapenzi wetu, washabiki wetu, mtegemee mambo mazuri kutoka kwetu.
Sawa mwalimu,
Ambao ni ligi, na ligi kila mchezo unakuwa na plani yake. Alafu mara nyingi katika football usicheze mpira kwa kutegemea historia. Kila mwaka una zama zake. Kwa hiyo naamini tumejiandaa vizuri, tutawafurahisha wapenzi wetu. Hilo mimi sina key player, wachezaji wote ni wachezaji. Tumesajili wachezaji karibia 30, wote tunawategemea. Atakayepata nafasi atacheza. Sina mchezaji wa kumtegemea, wote ni wachezaji tu. Hakuna atakayekosekana, nitakayemhitaji atakuwepo.
asante.
Hapana. Nilishakwambia kwamba kila zama zina zama zake. Benchi la ufundi kubadilika sio katika misingi ya kwamba lazima tuwe tumeshapana. Kila wakati kuna falsafa zake na zikitumika vizuri unapata matokeo.
Umekuja hapa kwa niaba ya wachezaji wa Coastal Union ambao timu yenu sasa iko kwenye nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mkiwa mmejikusanyia alama 2 pekee. Waeleze washabiki kwanza, washabiki wa Coastal Union, mmejiandaaje nyie wachezaji kwenda kuivaa Simba Sports Club na kupata matokeo chanya?
Kwanza kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata muda wa kutrain vizuri, tumesafiri vizuri, tumefika katika sehemu husika ambapo tunatakiwa kucheza mechi tuko vizuri. Kwa hiyo tuwaambie tu Wanatanga, wana Coastal Union popote katika nchi hii kwamba tumejiandaa vyema kuhakikisha siku ya kesho tunaweza kuwapambana kwa ajili yao, wasikate tamaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu yuko na hali, wachezaji wako vizuri kiakili, kimwili, hatuna majeruhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote wamejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho. Na kikubwa tu kwamba wanaijua mechi ya kesho iko vipi, tunacheza na timu ambayo ni timu nzuri, timu kubwa. Kwa kila mtu amejiandaa, anajua ukubwa na ugumu wa mechi ya kesho uko wapi. Kwa kila mtu amejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na timu hii ya Simba.
Swali kwa
Swala la kujipanga kwenye mechi kubwa, unajua kila mechi ina pointi 3. Sisi tumejipanga kwa ajili ya mechi zote, ikiwemo hii ya Simba na zingine zinazokuja. Swala la kusema kwamba msimu ulioisha tulikuwa kwenye hali mbaya, huu ni msimu mwingine. Kilichotokea kwenye msimu ule ambao umepita kimekuwa funzo kwetu. Na ndio maana kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea nyuma sasa hivi yamebadilishwa katika timu yetu. Ungekuwa uko karibu na sisi ungeyajua yani. Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika.
Union, masuala haya mawili yana faida gani kwako na kwa timu yako kuelekea mchezo wa kesho? Kuwahi kuwa mchezaji wa Simba lakini pia kuwahi kucheza dhidi ya Simba.
Nafikiri kitu kikubwa tu ni kwamba labda experience kidogo nitakuwa nayo tofauti na wengine ambao labda hawakuwahi, kwa sababu unapocheza na hizi timu kunakuwa kuna pressure ambayo wao wako nayo. Kuna dakika ambazo wao wanakuwa wakihitaji kitu, kama usipokuwa matured kidogo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanapush kuanzia ndani mpaka nje. Kwa hiyo kuna muda mimi kama mtu ambaye labda nimepitia timu hiyo na nimeshacheza dhidi yao, na kuwa naweza kuzungumza na wenzangu kwamba linapotokea swala kama hili tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana nikasema kwamba tunashukuru Mungu tulipata muda wa kufanyia kazi mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa tunapoteza, lakini sasa huu ni msimu mwingine ambao ni mpya. Kwa hiyo acha tuangalie tulichokifanyia kazi katika msimu huu kitakuwaje. Lakini tunajua tunapopoteza na tunajua wapi pa kuanzia mpaka tuweze kumaliza mechi ya kesho salama na ushindi.
Kwa hiyo kesho kutakuwa na tofauti kidogo, maana mmekuja mapema tofauti na msimu uliopita, mlikuja siku moja kabla ya mchezo ama siku ile ya mchezo.
Huo msimu unaosema hii ni msimu wa mwaka juzi kabisa. Hata mwaka jana pia vile tulikuja mapema, isipokuwa tu matokeo hayakuwa mazuri kimpira yani.
Asante watu, ni kuruhusu uondoke.
Tunawaomba tu waendelee kutusupport kama ambavyo wanatusupport kwa sababu nguvu yao ni kubwa na sisi bila wao hakuna kitu. Kwa hiyo sisi tunawaomba waendelee support yao kwa sababu sisi pia tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili yao ili tuweze kufikisha Coastal Union pale inapopahitaji.
Asante sana na